Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, na kama kawaida leo hii tumekuja huku Tabata Msimbazi kwa wagumu kukutana na ndugu yetu hapa. Huyu ni kijana ambaye hapa tulipo ndo mitaa ya nyumbani kwao, na ana jambo kubwa sana, na miongoni mwa lile ni kwamba anaenda kudhulumiwa kile ambacho kilifaa kuwa urithi wake. Mali ya baba yake inaenda kuchukuliwa na watu wengine ambao haiwahusu kabisa. Wakati huo yeye baba yake ameshafariki. Sasa yupo hapa, atakwenda kutusimulia A to Z, tujue nini ambacho kimetokea mpaka leo hii ameamua kutuita hapa. Mambo vipi kaka?
Poa kaka, kwema?
Shwari, uko poa?
Niko poa kabisa.
Sawa, tukufahamu kwa majina, lakini pia ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Emmanuel Steven Mwina. Pia ni mkazi wa Tabata Msimbazi.
Sawa sawa. Sawa, tuende moja kwa moja sasa, utuambie nini ambacho kimetokea.
Kilichotokea bwana, kuna mgogoro mkubwa sana wa familia yangu. Haujaanza jana wala leo. Yaani takriban miaka hata 25. Mimi nilizaliwa kwa babangu, nilikuwa niko peke yangu. Babangu alibarikiwa, alinunua shamba huko Tabata Msimbazi. Kipindi ambaye ni maeneo haya. Kipindi anunua shamba mimi nilikuwa nipo darasa la kwanza. Mungu akamjalia akajenga chumba na sebule. Lakini tulivyohamia hajakaa muda mrefu, darasa la 4 hivi nilipofika baba akafariki. Lakini mzee wangu alipofariki aliniacha mikononi mwa shangazi zangu. Yaani shangazi pamoja na mama yake ambaye ni bibi yangu. Lakini jinsi alivyoacha, mimi mwenyewe nilikuwa na ufahamu wangu na akili zangu timamu tu. Mzee akati anafariki alinikabidhi kwa shangazi zangu. Alifariki nipo darasa la 4. Kwa yani miaka kama 13.
Kama miaka mingapi ilikuwa?
Nilikuwa na miaka 13. Nashukuru wazazi wangu walinisomesha kwa shule ya msingi nikamaliza, sekondari nikamaliza, mpaka na mimi nikawa na familia. Tuliishi kwa amani tu, vikwazo hapa na pale vilikuwepo. Lakini baada ya kuwa mkubwa mimi nilihitaji nijue hatima yangu. Kwa sababu mzee wangu alifariki, ninavyojua mimi kwa sheria za Tanzania, mtoto afikisha miaka 18 atakiwa apewe anachostahili mirathi yake. Lakini shida ilianzia hapo.
Ilikuwaje siku hiyo mpaka ukatoka huko ulipotoka? Maana yake saizi haukai hapa, si ndio? Ukatoka ulipotoka huko ukasema hapana, ngoja nije nikae nizungumze nawe.
Hapa mimi sio mara moja wala mara mbili kutimuliwa, yani nilikuwa natimuliwa. Manyanyaso yalikuwa ni mengi sana. Nilikuwa na chumba changu kimoja hapo ambacho toka nipo shule ya msingi naishi hapo. Nikapata mwenzangu nikaishi naye hapo ambaye ni mke wangu, tukazaa watoto. Chumba hicho kimoja. Lakini baadaye mwanamke tuliachana kutokana na mgogoro wa familia. Yaani wazee wanakuja na wanatukana matusi walezi wangu. Wanaambia hapa sio kwako. Umefuata nyumba hapa na hapa hiyo mama mwenyewe sio kwake. Unaona? Wewe mjini wetu sisi. Wewe unafuata nyumba, sasa mwanamke akashindwa kumbele mambo, ikabidi aondoke. Mke wangu pia pili hivyo hivyo. Kwa mimi mwenyewe pia kwa kipindi nikawa sitaki kugombana na ndugu zangu. Na pia nilikuwa ni kijana, nilikuwa miaka kama 22 hivi 23. Nikasema wazazi wangu wamenilea, wamenisomesha, siwezi nikagombana nao, labda itafika kipindi nitapewa hatima yangu. Mimi ikabidi nena wakinifukuza naondoka, naenda kupanga. Nakaa miaka mitatu minne narudi nyumbani. Kurudi nyumbani changamoto ni ile ile. Umeona, unafukuzwa tena, unaondoka unaenda kupanga, unarudi. Kurudi ni maisha yalikuwa ndio hayo hayo. Yaani hapa nilipoishi hapa kuanzia darasa la 7, kuanzia darasa la 4 mpaka la 7 ndio nimeishi hapa. Form 1 mpaka form 4 ndio nikaishi. Lakini miaka yote ambayo ilibakia sikuishi hapa nyumbani. Nilikuwa ni mtu wa kutimuliwa, unakuja unatimuliwa, unakuja unatimuliwa. Na mgogoro mkubwa ni kwamba naambiwa hapa sio eneo langu.
Alikuwa anatamka hayo maneno ni nani sasa?
Hayo maneno natamka shangazi pamoja na bibi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ambaye ni bibi mzaa baba mzaa mama.
Bibi yangu huyo mzaa baba.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ikafika hatua sasa mimi nikaa maisha yakanishinda huko nipo kwenda kupanga. Nikasema mimi sina nyumbani kwangu, kwa nini sirudi nyumbani? Nikarudi nyumbani nikaeleza wazee wangu, mimi jamani nataka nirudi. Akauta chumba nyumba yote wamepangisha. Nyumba wamepangisha. Lakini kabla hapo mimi nilikuwa nikipangisha wananiambia nyumba sio ya kupangisha. Lakini nilivyonifukuza mara tatu niliporudi, nilirudi kwa nikamwambia nyumba imepangishwa. Kwa nini nyumba anapangisha mimi wataki mimi nikae? Ikabidi nirudi kurudi nikaanzisha kutata. Nikamwambia jamani kama imepangisha chumba nipeni chumba kimoja na mimi nikae. Huko nako akanipa kule chumba kimoja. Tena kwa utata sana mpaka kwa mjumbe nikaenda. Ndo akanipa chumba kimoja. Lakini chumba kimoja nikaja na familia yangu kanaishi hapa. Haikupita hata ni mwezi wa 6 nakumbuka nirudi kwa mara ya 4. Ndio mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 9 wakanifukuza tena. Kwa hiyo walivyonifukuza mimi nikasema mbona ananitesa na mimi mlango unashafikia kupewa vitu vyangu.
Na hapa ni mji wangu. Nikaja hapa ngapa, jamani sikilizeni, mimi nahitaji mji wangu. Kuna mzee akaniambia nenda serikali za mitaa, anzia serikali za mitaa. Serikali za mitaa tukaenda ikashindikana. Wakasema mji huu bibi yake ana haki, kwa kama inawezekana mji tuuze, tugawane, bibi yake achukue hati yake, hatima yake na yeye bwana achukue ya kwake. Nikamwambia mji mnauza vipi? Mji hauwezi kuuzwa huu bila mimi kusema, huu ni mji wangu mimi, babangu kaniachia. Ananiambia mji huu babako alivyoacha aliacha urithi kwamba huu mji sio wako wewe.
Aliyesema bibi.
Shangazi pamoja na bibi wote, maana yake ni wote watoto poko kundili moja.
Na yeye shangazi akae hapa.
Shangazi wote walikuwa wanakaa hapa mpaka wamejenga, mimi niliwaacha hapa. Walionifukuza mimi walikuwa wanaishi hapa, wakanunua kiwanja wakajenga wakaondoka.
Na alikuwa anakaa na mume wake maana.
Alikuwa anakaa na mume wake. Shangazi mdogo naye akaja hapa, alikuwa akapanga, alivyoondoka yule mkubwa, mdogo naye akaja akakaa hapa, akapanga, akanunua kiwanja akajenga. Wote wakaondoka. Kwa hiyo walivyoondoka mimi ikabidi nirudi hapa.
Na kabla babako hajanunua hapa miaka hiyo, wao walikuwa wanaishi wapi hususan bibi yako?
Bibi alikuwa yupo kijijini, shangazi yangu alikuwa anakaa Ilala. Kwa hata mzee wangu alipofariki tu msiba tuliopelekwa Ilala.
Okay, kwa shangazi.
Kwa shangazi yangu ambao mkubwa.
So ndo baba alipofariki sasa ndo mazingira yakaanzia hapa sasa.
Alipofariki maisha sasa tukaanzia hapa.
Sawa, shangazi yako alisema kwamba huu mji haukuhusu.
Ndio.
Na maelezo mengi ambayo yeye kwa upande wake alisema ni
Baada hapo sasa tukaenda serikali za manispaa kule. Tulivyoenda kule wakuu wakamuuliza, kwa nini mji? Maana sometimes alikuwa anagomba, anasema mji sio wako au kuhusu. Mimi neno likawa na babako mwenyewe sio babako. Wewe umekuta mamako ana mimba. Mimi nikafika kule serikali nikasema bwana hao wameniambia mimi sio babangu, kwa hiyo mji haunihusu. Hebu wathibitishe hapa leo waongea maneno kama kweli sio babangu, mimi niache na mji niachane nao. Basi paka akaulizwa maswali akajibu bwana hamna, mji ni wa kwake, babake kajenga kweli, ni baba yake. Akaanza sasa mbona mpi mji wake amumpi hati? Akamwambia umri wake bado hauruhusu kupewa hati. Kwa sababu ule mji pale sio wake yeye, mji ni wake yeye na bibi yake. Kwa hatima yake wakasema kwamba mji ni mimi umri wangu bado haujafikia kupewa karatasi. Na mimi sasa nina miaka 37, wewe karatasi unanipa lini? Tatizo ndio inaanzia hapo, na wataki mimi nikae hapa sina uhuru. Nipa vyumba viwili. Vyumba vile vile walivyonipa nikipangisha hawataki, mpaka nipangisha kwa kutumia nguvu. Hivyo wapangaji nimepangisha hapo na wamekatia umeme. Kuna chumba hichi hapa kimoja ambacho kilikuwa chumba na sababu alikuwa anafuga kuku. Mimi nikakisiba kile chumba kwa chumba tofauti tofauti. Wakavunja dirisha, wakatoa dirisha, wakatoa na mlango. Mimi nikaweka mlango mwingine na dirisha nyingine. Na leo ndo wanaishi. Kipindi mimi natengeneza walivunja milango na madirisha.
yaani lengo lao tu ili mradi pasio pana amani upande wako.
Pasiwe na amani upande wangu mimi. Yaani mimi naishi bila amani kwa na mimi kwa baba yangu. Mbona waliishi mpaka wamejenga miji yao na hapo wameishi na hata na wamezao. Mimi sikuleta utata wote, niwaache waishi. Kwa nini mimi wataki mimi niishi hapa na familia yangu? Nikija kuishi hapa naonekana mimi mkorofi. Na mimi mpaka leo miaka 37 sijawahi kumshikia mtu chochote, sijawahi kugombana na mtu kitu chochote. Najua na shangazi zangu. Kwa nini wanitendee mimi haki? Kwa nini wananyanyasa?
Yes. So maana yake wapangaji wako wanaleta hela kwako kama kawaida, hawakupi lawama zozote kwamba ukiondoka labda anatokeana.
Lawama zipo. Lawama zipo. Mpangaji analalamika kila siku. Mpangaji mmoja hapo ndio kama umeme umekatiwa. Umeona? Umeme ule bibi mfano anunue umeme, lakini umeme anunua watu wengi, lakini anapiga simu anaye, wao anunue umeme, mpangaji amekatiwa umeme wengine. Na sio kwa yeye anunue umeme. Mimi ananunua pangaji toka mimi nivulia hapa mara pili, mwa tulikuwa tununua mimi na mpangaji mmoja. Lakini mwisho wa siku akaja akasema umeme si atununua, hao anunue umeme.
Yes.
Manyanyaso kila siku. Siku nyingine kule kunatoa kufuli chooni kule, madawa wapangaji sasa kujisaidia chooni. Sasa hivi wapangaji hata ndani ukiingia hapo utaona kumbe umeme umekatwa, wapangaji wamefanya ujanja kutumia ujanja wao kuunganisha nyaya za umeme, mmoja chumba taa iwaki, yani umekata nyaya moja, taa iwaki switch inawaka, moja switch haiwaki taa inawaka.
Kwa sasa hivi si yuko bibi tu hapa.
Kwa sababu yupo bibi tu hapo.
So maana yake hiyo michezo yote anaifanya yeye.
Mchezo yote anafanya, inaenda anapiga simu kwa wanao, wanao akija hapo anatukana na matusi, wanaanzisha kelele, wanaanzisha fujo.
Na ana watoto wangapi ukiachana na baba yako?
Sasa hivi wamebakia watoto watatu, baba mdogo yupo mkoani. Wawili wa kike ndio wako hapa.
So wanaozingua zaidi ni hao wa kike.
Hao kike ndio wanazingua zaidi. Na hati hiyo anayo mtoto mmoja wa kike ambaye ndio anaona. Tulivyoenda serikali za mtaa akasema kama ikiwezekana anataka mimi nimlipe nini, nimlipe fidia mji wake aliojenga, maana kajenga chumba kimoja hichi. Kwa sababu nimpe fidia. Mimi mbona aliishi hapa nimeacha na mume wake, sijaambia mpa fidia na hajalipa kodi. Miaka yote alikuwa anaishi hapa. Mimi nakaa kuna lala mitaloni. Sina, walinifukuza hapa nikaondoka, mimi sina chumba, sina nini, nalala mitaloni mpaka Mungu akajalia nikapata ajira nikapaka chumba. Mara pili nimekuja hapa amenifukuza nikaa nalala sebleni kwa wakwe zangu. Mpaka leo nikaja nikapata chumba. Lakini mimi sijajali, nilikuwa navumilia kutoka nishika. Mbona mimi wananyanyasa? Kwa nini wananyanyasa? Hataki mimi niwe huru. Mimi nikichukua mfano labda mti, nikipanda mti pale bibi anakuja anangoa ile miti, hataki mimi nipande chochote.
Likiondoka hata nazi pale, kidondoka nazi chini, ukichukua nazi hataki. Anaanzisha kelele. Watoto wangu wakija hapa, kuna mti pale wa matunda, watoto wakichuma matunda, kaenda kakata matunda yote, kakata kata matunda.
Yaani ili mradi wasile.
Ili mradi watoto wasile, mradi watoto wasicheze. Watoto wakicheza pale wanakata, msicheze kutokeni huko. Wanafukuzwa. Ikafika hatua sasa kaziba sasa manani kabla kajikaa mipaka kama unavyoona hapa vyumba hapo vinne. Kajenga banda huko, kajizibia huku banda, yani kuna maisha yake huku na sio maisha yake. Na nyumba ni hii moja. Lakini kumetoa mabanda pale. Na mabanda yale ndani kuna vyumba viwili. Hamna mtoto ambaye anakaa, kuna makorokoro kibao na makorokoro mengine kama vile mnavyoyaona pale. Hata bwana Afya akija akaangalia makorokoro toka nipo shule ya msingi makorokoro yapo pale. Na ukitoa pale kipigwa simu kwa wanao, akija wanao wanawaka moto, yeye anatoa kama nani? Kwa nini atoe? Kwa changamoto ndio zinazopitia mimi.
Na hayo makorokoro anayafanyia nini pale?
Ama hayo yapo toka zamani, mwenyewe anasema anauza, lakini hayo mambo yapo toka zamani, toka mimi nipo form 4. Mpaka leo mimi nimefika umri huu, maana makorokoro yapo. Miaka ndio mfano hata unatokea sherehe, unatokea msiba, watu wanaishi vipi hapa? Akiingia mdudu pale watu wanaishi vipi?
Kweli inakuwa changamoto.
Lakini ukiongea unaonekana wewe unaongea, unakuja watoto wako wanakufokea na wanakufukuza. Waondoke, hana mamlaka yote kwenye mji huu.
Au labda ana wasiwasi na wewe, anahisi labda unaweza ukachukua hati afu ukauza ile.
Mimi sijajua. Na mimi kama ningekuwa na hati na nataka kuuza, labda ningeuza kabla sina miaka hii. Kuta nipo kijana, niko na ujana. Ujana si mambo mengi. Na miaka 25 20 singedai hati zangu, kwa nini nadai leo? Kutokana na mazingira ninayoishi sio rafiki. Wananinyanyasa mimi. Kwa nini mimi ninyanyasa wakati mmoja pia na mamlaka wenyewe mji? Mimi nikipanda hata mti ugomvi. Ikidondoka hapa kuna miti hapa ipo hapa. Hata papai ukichuma unatokana na matusi ya nguoni. Mtu anakuja na kutukana kisa papai tu, na ni bibi yangu mzaa baba mwenyewe kabisa. Kwa maana yake bibi yangu mzaa baba na watoto wake ni wao ni moja. Mimi maana yake wamenitenga, maana yake pembeni kabisa.
Kabla hujaanza kudai hizi hati, palikuwa pana amani, bibi yako anakupenda, chochote anakufanyia, kama hivi mjukuu wangu viatu, labda nguo za shule au chochote.
Amani hamna.
Kwa maana yake hakuwahi kuwa mtu sahihi.
Amani hamna. Mimi toka nipo shule, toka nipo sekondari, changamoto ni mpaka mimi nilikataa, bahati nzuri nilikataa hadi kuendelea kusoma kutokana na mazingira masimango. Maana yake shangazi alikuwa anasomesha, lakini bibi mtu alikuwa na maneno ambayo ya kuingizia. Wewe wanangu nakusomesha lakini jeuri jeuri. Sasa mambo mwenyewe alikuwa akawa yanaharibu wewe. Isitoshe maisha nimeanza kwenye ofisi ambapo hapo shangazi zangu alinichukua akaniweka kwenye ofisi yao nifanye kazi. Lakini pia kulikuwa na changamoto na maneno kibao. Mimi ndio maana nikaondoka pale nikaja nyumbani. Nyumbani paka niambia sikaondoka kazini. Na hapa nyumbani hatumtaki. Yes kidume.
Ilikuwa kazi gani?
Walikuwa ni upo ni mantilie. Kwa pale nipa jiko pale mimi nikanauza supu. Na mpaka familia yangu nikaanza pia kuwa na mwanamke, nilianza maisha hapo hapo, lakini changamoto ya maneno zilinifanya nikashindwa, nikaamua nijitenge na familia.
So kwa sasa hivi una familia, labda mke wako?
Na watoto watatu na mke.
Na unaishi naye wapi?
Mimi hapa nimeamua hapa kuhama kutokana na mazingira ya watoto wangu na mke wangu alikuwa kiasi wanagombana, nikaamua nimeenda kupanga Temeke tena. Mara kwanza nilipanga Buza, walionifukuza mara kwanza nikapanga Buza. Mara kwanza kabisa nilifukuzwa nikapanga Liwiti. Nikarudi ambao ndo alikuwa amevunja milango hiyo na madirisha. Mara pili niliporudi nikapanga tena wakanifukuza nikaenda kupanga Buza. Sasa hivi nimerudi wakanifukuza ndio kupanga nipo Temeke. Ndio kasema sasa hivi inabidi nidai hati zangu.
So labda tuweze kujua sasa mipango yako ni ipi kama siku itatokea ukapewa hati yako.
Mimi kama Mungu atanisaidia nitapewa hati yangu. Mimi naenda niendeleze mji wangu. Sababu mji huu toka mwaka 2013 upo hivi hivi. Miji wenzetu kama hivi hivi, endelea wenzetu wamejenga angalau madirisha jinsi madirisha kila mji upo ovyo. Kwa mimi nahitaji niende mji wangu nipewe niendelee mji wangu. Kama nitapangisha vyumba vyangu maana yake mji wangu utajiendeleza wenyewe, shughuli zangu nitafanya, mji wangu utajiendeleza wenyewe kutokana na mazingira ambayo ninaishi. Lengo langu niendeleze mji wangu, mji wangu hauwezi kuwa kama hivi kama takataka. Kwa nini mji wangu hivi kama takataka? Na kwa nini nataka kunipa hati zangu na mji wangu nikamiliki mwenyewe?
Na sababu ni zipi ambazo zinakufanya unaweza ukatoka? Kwa sababu kwa watazamaji na watu wengine watakao kuwa wanatazama watakuwa wanajiuliza, inakuwaje unatoka unaenda kupanga, unaanzisha maisha alafu unakuja kurudi tena? Nini kinatokea mpaka unakuja unawaza unasema ngoja nirudi nyumbani?
Mimi kwanza ninavyoondokaga naepukana na changamoto za kushikana na shangazi zangu. Kwa sababu wanapokuja muda mwingine unakuwa umeshatoka kazini umechoka, una stress. Mtu anakuja anaongea maneno mabaya, unaweza kutoka nje ukamshika mkashikana. Sababu mimi ni mtoto wa kiume, tukishikana maana mimi nitaenda sigalia na watoto. Kwa muda mwingine naepukana na lawama za kushikana ili usalama wa watoto wangu pamoja na familia yangu sigombane nayo. Ndio maana naondoka kwenda kujipanga upya. Na ninavyorudi naamini kwamba amani itakuwa ni sawa. Kwamba yale mambo yaliyopita yatakuwa yameisha na watu watakuwa wamejifanyaje? Wamejifunza. Mimi nishakuwa mtu mzima, bwana kama mtu mzima. Labda akikosea tofauti tunamuita tunamwambia 1 2 3. Lakini hata ukirudi maisha ni yale yale. Unaweza ngoja nirudi kwa familia yangu. Unarudi unakuta maisha ni yale, hayabadiliki.
Sasa sababu ya kurudi hasa ni ipi? Yaani sababu ya kurudi unakuwa umeshindwa, labda mambo yamekaa vibaya, kazi hazionekani, unashindwa kuendelea kulipia labda kule unapoishi kodi na nini, unaamua kurudi, au sababu inakuwa kubwa ni ipi hasa? Na kutoka kule afu narudi tena. Sasa mimi naamini unaweza ukafuatilia haki yako ukiwa huko huko nje. Yaani unakuja unafuatilia, unarudi kwako, unarudi hivi. Lakini kuna wakati unarudi unakaa hapa hapa, si ndio? Nini sababu kubwa inakufanya urudi?
Sababu ya kwanza nilikuwa natamani nirudi sababu mlango unavyoenda natamani niendeleze mji wangu ili kifika kipindi mji wangu ushakamilika. Sababu ya pili, mimi nina familia. Chumba ninachomaka chumba kimoja, afu nakaa na watoto wangu. Pia inipendeze. Mdogo, ngoja niende nyumbani, je nyumbani kwa vyumba vipo. Najua mimi nitakuwa chumba fulani na wanangu watakaa chumba fulani, nipo nyumbani kwangu na hata mazingira ya maisha. Kwa nitakuwa na nini, naweza kubalance maisha yakaendelea. Ndio lengo la kurudi nyumbani mara nyingi. Lakini nyumbani kutamani hamna sana, sasa unaamua utafanyaje? Ubebe vitu vyako, urudi ulipotoka.
Na kwa sasa hivi hauna kazi unaifanya au kuna kazi unafanya?
Sasa mimi mjasiriamali tu, sasa nafanya ujasiriamali. Nauza ni fruti, matunda. Huko nipohamia.
Sawa sawa. Na kwa namna yoyote mmeshalifikisha hili serikalini kwa sasa hivi labda, na kuna taarifa yoyote ambayo ipo sasa hivi?
Ndio, serikali tulifika. Serikali ikasema kwamba maana tulienda serikali za mitaa, jambo lilizungumzika, lakini pia pale waliongea maneno yale ya kuwashawishi wale serikali za mitaa. Ili ni spele yake. Akasema kwamba yati bwana atakao bwana afuatilie, umeona? Afuatilie amani kwenye ardhi ndio tumpe karatasi yake apate hati miliki kabisa. Umeona? Serikali akakubali basi kama anafuatilie ili apate hati miliki. Tukaambia baba tuishi kwa amani. Hivyo nyumba hapo vipo nipewe. Lakini voda hapa nyumbani kama wiki mbili tu changamoto tena ikaanza tena upya. Umeona? Mimi ikabidi namshindie tena serikali tena. Kwenda kule serikali bwana, mbona vigezo masharti wala watu hawaendi sawa. Serikali ikasema bwana ngoja tuwaite, walivyoitwa hawajaja. Walikuja mara kwanza, yule mwenyekiti pale kwa kuna msiba. Tukaambia basi njoni Jumanne, ilikuwa Jumatano. Jumanne hawajaja. Basi wakaambia chukua karatasi nenda wapi? Nenda kata. Nikapewa karatasi nikaenda kata. Kata nikafuatilia, nikawapelekea karatasi wale ambao naitwa kweli siku wakaja pale. Tukakaa kikao. Kikao tulipokaa tukaambia hatukumaliza. Viongozi wakasema wanatakiwa waje eneo husika waone location kwanza. Waone huo mji, umeona? Kishaona huo mji ndio maamuzi yatoke. Kwa hapa na Alhamisi ndio kwa wazee wanakuja hapa tunaangalia huo mji. Mji kushangaliwa ndio tukao angalia nani anastahili. Sasa mimi sijajua nani anastahili au atachukua stabu gani. Kwa hiyo wale waliosema kule wamesema kwamba tutakuja hapa tuangalie, alafu tutajua bibi yako atachukua nini au atachukua nini. Lakini mimi mji ni wangu.
Maanake bibi hatakiwi kuchukua chochote.
Bibi yangu sio kuchukua, ni bibi yangu. Umeona?
Yeye hatakiwi kumiliki kitu, ila tu anatakiwa awe yani aishi kama ni kuishi aishi.
Atakuwa aishi na mimi. Bibi yangu akata mimi ndo namuongoza.
Wakati wewe ndio unamuongoza.
Sababu sio naishi naye mimi. Nataka bibi yangu niishi naye mimi na mimi ndo ninayemuongoza. Sio kwamba naishi naye mimi afu anaongoza watu wengine hapo huko akija analeta fujo.
Okay. Kwa upande wako ambacho nataka ni kwamba bibi asipewe umiliki kwa sababu mji ni wa kwako, ni wa baba yako. Lakini yeye abakie tu hapa hapa kwa sababu wewe utakuwa unamuongoza na unakuwa na mamlaka ya kuweza kubadilisha mazingira yake.
Ndio.
Sawa sawa. So tunaweza tukaenda sasa tukajaribu kuongea na bibi. Mimi nitaenda kujaribu kuongea naye, alafu nitawaletea watu hapa wajue kila kitu, si ndio? Lakini baada ya hapo utanitembeza kunionyesha sehemu ambazo mazingira jinsi yalivyo, kwamba hapa ndo vyumba vyangu hivi, alafu huku ndo kwa na nini na nini. Sawa?
Sawa.
Haya, mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Tunaenda kujaribu kuongea na bibi, tuone kwa upande wake na kipi cha kusema. Endelea kubaki hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.